Mungu anapoongea, mtu wa Mungu, lazima ushike kile ambacho Mungu amekisema. Bwana asifiwe sana.
Yes, Lord.
Hajiri akawa mtii kwa Bwana. Na kuombea mchana wa leo, ili upokee muujiza wako, kuwa mtiifu kwa Bwana.
Yes. Amina. Yes.
Kuwa mtii kwa Bwana. Sikia maneno ya Mungu anayoyapitisha kwa watumishi wake, yadake hayo, yachukue hayo, yatendee kazi, utatokea ng'ambo ya pili.
Yes, amina mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiwe mjuaji kwenye nyumba ya Bwana. Nimesema asubuhi, usiwe senior.
Ndio.
Bwana asifiwe. Hivi Hajiri angeweza kusema kwamba kwanza mimi nimefukuzwa mapema alfajiri, nikatoka, nikafukuzwa, kwani hawakujua kama mimi nitakufa jangwani?
Amina.
Acha tufe. Wangekufa. Lakini Hajiri akanyenyekea kwa Bwana. Akasema ninaondoka. Mazingira yanakataa, lakini moyoni nakubali, ninaondoka. Namchukua kijana.
Yes.
Macho yakafumbuliwa, akaona kisima.
Ndio mama.
Watu wengi wamefumbwa macho jangwani kwa kuwa na kiburi cha uzima.
Ndio. Yes.
Ataniambia nini? Huo ni msemo mbaya sana wa kishetani. Kwani yeye nani?
Ndio.
Ataniambia nini? Hanibabaishi. Pole. Pole sana. Pole sana.
Yes.
Sisi ndio wenyewe halisia na mlima wa moto. Alikuambia nani?
Ndio.
Mlima wa moto ni kanisa la Bwana.
Kristo aliye hai. Yes.
Umekuwepo miaka 7, atukuzwe Bwana.
Kristo aliye hai.
Miaka 3, ainuliwe Kristo.
Kristo aliye hai.
Miaka 17, ainuliwe Kristo.
Ndio mama.
Ndicho kufanya tathmini ndogo kwenye maisha ya wokovu. Watu wanaojiita masinia hawapokeagi miujiza.
Yes. Ndio.
Hawapokei. Kila kitu anajua, kila kitu anafahamu, anaongea historia. Acha historia hizo.
Yes, mama.
Tunamtaka Kristo.
Kristo aliye hai.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Yeye.
Acha historia.
Ndio. Yes.
Sema senior, wewe senior. Vitu vingine vinachekesha, eh? Unaweza ukacheka chumbani peke yako. Unacheka, unaangalia hii seniority iko wapi? Au una uvumilivu? Mdomo wako mpana, unaongea ongea ovyo. Unajua nikwambie siri, maneno ukiongea mahali kuna ndege wa kipepo huchukua maneno akayahamisha mahali. Nitakusomea andiko next week.
Yes.
Kuna ndege wakishausikiliza huyapeleka kwa watu. Unashangaa wewe unaishi jangwani. Watu wanaingia, wanapokea miujiza, watu wanafunguliwa, watu wanataka na Bwana. Uko pale pale jangwani. Senior wewe. Mimi sio senior, aka. Aka zangu.
Ndio.
Mimi ni junior.
Yes.
Majunior. Kuna junior mwingine huko. Majunior kwa junior mwingine huko, niko huko mwenzako. Aka. Bwana asifiwe.
Ehe. Amina.
Hajiri angemkasirikia Bwana, akasema Bwana, kwa nini umeruhusu mimi nikaondoka kwenye utajiri, kwenye hali nzuri, kwenye mafuta, kwenye dhahabu, umeruhusu nimeondoka, kwa nini ukaruhusu niende jangwani?
Ndio.
Hajiri hakuwa na maswali.
Yes.
Akasema nimepelekwa jangwani, sawa. Haleluya.
Amina mama.
Jamani, mtoto anauma. We ambaye hujazaa, nikupe taarifa, mtoto anauma.
Ndiyo mama.
Amekaa aone jinsi gani mtoto wake anakufa, aone jinsi gani mtoto anatokwa na uhai. Lakini katikati ya mauti hiyo Bwana akaingilia kati.
Yesu Kristo.
Na kuombea mchana wa leo kwa jina la Yesu, katikati ya hilo jangwa Bwana akutendee muujiza wa kudumu.
Leo leo. Ndiyo mama. Amina.
Natamka miujiza, miujiza.
Yes, napokea.
Natamka miujiza, miujiza kwa jina la Yesu.
Napokea. Jina la Yesu.
Pokea muujiza wako.
Pokea kwa jina la Yesu.
Majangwa hutofautiana.
Ndiyo.
Mwingine ana shida shilingi 5,000, 10,000, analia, anafunga, anaomba, Yesu, naomba 10,000. Wewe 10,000 unaweka tu vocha, unaongea na marafiki zako tu. Bwana asifiwe, twende kanisani. Bwana asifiwe, 10,000. Mwenzio 10,000 anasema, Mungu, nikipata 10,000 ya kununua kilo ya mchele leo na maharage nusu, nitashukuru. Kwa hiyo majangwa na majanga hutofautiana.
Ndiyo mama.
Kiwango kile kile unachomtii Bwana ndio kiwango cha miujiza yako.
Yes mama. Ndiyo.
Kiwango kile kile cha ujuaji wako Bwana anakuacha.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Habari ya msomi Samson. Samson alikuwa na nguvu tangia tumboni mwa mama yake, alikuwa mnadhiri wa Bwana, yaani mimba kacha upako kwa. Akazaliwa Samson, akatikisa taifa, lakini akadhani zile nguvu ni nguvu zake. Akapelekwa jangwani na Delila.
Yes.
Akafikiri bado ana nguvu. Kufumba na kufumbua, Samson ikawa mtu wa kawaida. Kwa nini? Hakuona kisima jangwani. Hakufumbuliwa macho jangwani.
Ndiyo mama.
Mimi nikuonye mchana wa leo.
Yes.
Ukiwa jangwani, usilaumu watu.
Yes, amina.
Usinung'unikie watu. Ukiwa jangwani, piga magoti chumbani, lia kwa Bwana.
Ndiyo mama.
Mbona anasikia maombi?
Yes.
Mbona anasikia kilio?
Ndiyo.
Huyu kijana mdogo alilia, mbingu ikasikia, malaika wakatumwa wakatoa msaada.
Ndiyo.
Usilaumu watu. Ukiwa jangwani, akaimba yule mwimbaji akasema, nitoe jangwani Bwana. Nitoe jangwani Bwana. Bwana ndiye huwatoa watu jangwani.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi na sifa, haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.